Tuzo za UOISO Award zalalamikiwa na baadhi ya washiriki. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani atangaza msaada wa shilingi bilioni 2 kwa Kivu. Na katika michezo, Ceasiaa Queens yaendelea kujiandaa kumkabili Baobab Queens. Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI Digital? Karibu tena katika taarifa ya habari. Jina langu ni Heri Eli. Karibu. Baadhi ya washiriki waliowania mashindano ya UOISO Award wametoa malalamiko yao kwa waratibu wa mashindano hayo kwa kile walichokisema kuwa hakukuwa na haki na usawa katika ugawaji wa tuzo hizo. Kathleen Soko ana undani wa taarifa hii.
Malalamiko haya yametolewa na washiriki wa tuzo hizo, huku katibu wa maandalizi ya UOISO Awards ametoa sababu zilizopelekea mfarakano huo ni kutoelewana kati ya viongozi na washiriki wa tuzo hizo.
Sema tuzo zimependelewa, hapana, alikanusha. Cha kwanza alikanusha. Tena kwa herufi kubwa nasema alikanusha. Maana yake nikisema alikanusha kwa nini? Hatukupiga sisi kura. Fans wao ndo walipiga kura. Mtu ana asilimia 60, mtu ana asilimia 75. Kwa hiyo wewe mwenye asilimia 60 kupe kura. Lakini pia ukiangalia kwamba hatukuangalia tu kura za wanafunzi au za fans wao peke yao. Tuangalia na capacity yake. Kwa hiyo sijaona kama kwa mtu amependelewa.
Nao washiriki wa tuzo hizo wamepata nafasi ya kuelezea na kuwashauri viongozi wa maandalizi wa mashindano hayo ya kuwataka kuangalia zaidi watu wanavyofanya kazi kwa bidii bila kuangalia umaarufu wa mtu.
Kwa viongozi ambao watakuwa wanaandaa UOISO Awards mwakani, ningewashauri kwamba wawe makini sana. Wawe makini na vitu wanavyovifanya watu, kwa sababu watu wanatumia gharama nyingi, wanatumia muda wao, wanatumia fedha labda kutafuta mavazi, kufanya hivi na vile, lakini mwisho wa siku wanakuja kama wanakatishwa tamaa. Kwa hiyo ningeomba viongozi wajao wawe makini sana katika swala hili zima la tuzo, na waone kabisa kipaji cha mtu, waone kabisa ni nani anastahili kupokea tuzo hiyo, wasiende kama kupendelea, wafanye usawa.
Kwangu mimi nilipenda kuwashauri kama wanakuja kuandaa kitu na hichi kitu kama wanapenda kifike mbali na kiheshimiwe, wazingatie na wafuate taratibu zote kulingana na kategori ya mtu, kama ni mwimbaji, kama ni comedian, kama ni tofauti na hivyo, ila yule anaoperform zaidi, yule anaofanya kazi nzuri zaidi ndio anaweza akapaswa kufanyaje kuchukua tuzo. Ila wasiangalie majina, wasiangalie labda huyu mtu kashiriki vipi au yupoje yupoje au anamjua zaidi.
Haya ndio baadhi ya maoni na ufafanuzi uliotolewa kuhusu tuzo za UOISO Awards. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Catherine Soko.
Msaikolojia Moses Jackson wa Chuo Kikuu cha Iringa ameeleza kuwepo kwa ongezeko kubwa la vijana wanaopitia changamoto ya afya ya akili, huku akitaja sababu mbalimbali zinazopelekea kupata changamoto hiyo. Tuungane naye Rispa Emil kwa taarifa zaidi.
Msaikolojia huyo ameeleza ni kwa namna gani janga la afya ya akili linavyowakumba vijana wengi, huku akielezea sababu zinazopelekea vijana hao kupita kwenye changamoto hiyo ni pamoja na unywaji wa pombe kali, matumizi ya madawa ya kulevya na uvutaji wa sigara pamoja na bangi.
Afya ya akili inaweza kusababishwa na mambo mengi. Nikizungumzia vitu vichache tu. Kuna magonjwa ambayo ni chronic kama HIV, kama diabetes, kisukari, kama cancer, kama hepatitis. Hayo ni magonjwa ambayo yanaweza kupelekea changamoto ya afya ya akili kwa watu kulingana na aidha kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusiana na magonjwa hayo, lakini pia kuwa na imani kuhusiana na maisha ambayo anaweza kaishi akiwa na ugonjwa huo. Matumizi ya madawa ya kulevya, pombe kupita kiasi, hayo yanaweza kusababisha changamoto ya afya ya akili, kwa sababu watu kama hao huwa wanaweza wakafanya mambo ambayo sio sawa katika jamii, kama kudhuru. Kwa mfano, watu wanaotumia madawa ya kulevya, kumdhuru mtu ni jambo la kawaida.
Nao baadhi ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa wamethibitisha kuwepo kwa changamoto hiyo na kuongeza sababu nyingine inayopelekea vijana hao kuingia katika janga hili la afya ya akili ni pamoja na swala zima la mahusiano.
Lipo kubwa tena kwa kiasi kikubwa sana. Mmomonyoko wa maadili unaoendelea sasa hivi. Nguvu kazi, tunapoteza vijana, wanakaa muda mwingi mtaani, hawafanyi shughuli yoyote ile.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia, hizo ni baadhi ya changamoto zinazotokana na afya ya akili. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Rispa Emili wa UoI Digital.
Taarifa yake Rispa Emil inatukamilishia habari za kitaifa kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Nelson Ndabananie.
Kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta ya kula, baadhi ya wafanyabiashara wa mafuta ya kula soko la Kihesa wametoa maoni yao juu ya sababu ya kupanda kwa bei ya mafuta, hasara na changamoto wanazokumbana nazo kwa wateja wao.
Mafuta ya alizeti ni ya shida, alizeti hazipatikani. Ina maana ukienda mashine unaweza kukuta yani mteja anakuja na alizeti chache, anachuja, anagawa kwa watu wachache. Kwa hiyo mafuta yamekuwa ya shida. Sisi hapa wauzaji sisi tunagombania. Utakayokuta hayo, labda kuna shida na madumu matano unapata madumu mawili. Hata ukitajia bei kubwa utanunua hivyo hivyo. Kwa hiyo kikubwa zaidi waelewe kwamba mafuta ya alizeti ni ya shida, pamoja kwa ni wakati wa mavuno umefika, lakini bado alizeti hazijawa nyingi. Watu wanadai kwamba alizeti shambani haziko nyingi. Sasa hatujajua kama ni kweli haziko nyingi.
Wafanyabiashara hao wameeleza kupanda kwa bei ya mafuta kumewasababishia hasara, kwani wateja wamepungua kiasi cha kukosa wanunuzi wa mafuta hayo. Pia wameweza kuainisha changamoto wanazokumbana nazo baada ya mafuta kupanda bei, ikiwemo wateja wa bidhaa hiyo kulalamika.
Changamoto ipo kwa sababu kama hivi mimi nilikuwa nauza 4500, yakapanda bei ikawa 5000. Kwa hiyo mtu amekuja na 4500 na huwezi kumnyima mafuta kwa sababu ni mteja wako. Atakapofika atakwambia mimi nilikuja na hii nyingine nitakuletea. Kesho atakapokuja anakuja na 5000, hawezi kuja tena na ile 500 unayemdai, anakwambia nitakuletea, nitakuletea kwa sababu ni mteja wako.
Changamoto ya mafuta, kupanda kwa bei kwa mafuta ni kutokupatikana alizeti. Nyingine kwa sababu ya mvua zilinyesha nyingi. Ni kulalamika kwa sababu hela saizi imekuwa ni changamoto.
Na mtazamaji, hizi ndizo baadhi ya changamoto ambazo wameeleza wafanyabiashara wa mafuta katika soko la Kihesa ambazo wanakutana nazo baada ya mafuta kupanda bei. Nikiripoti kutoka hapa soko la Kihesa, mimi ni Nelson Ndabananie wa UoI Digital.
Shukrani sana Nelson Ndabananie kwa habari za biashara na uchumi, mtazamaji wa UoI Digital. Na sasa ni habari za kimataifa, tuungane naye Neema Milton.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akiwa kwenye mkutano na waandishi wa habari huko Kiev ametangaza msaada wa kijeshi wa dola bilioni 2 Ukraine kwa jeshi la nchi ya Ukraine ambalo linapambana na jeshi la Russia, ikiwa ni mwendelezo wa vita kwenye nchi hizo mbili. Aidha, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akiwa kwenye ziara yake ya kikazi ya siku mbili katika nchi hiyo ya Ukraine, huku akitembelea viwanda pamoja na makaburi ya wanajeshi waliokufa nchini humo. Hata hivyo, waziri huyo aliambatana na waziri wa Ukraine huku wakizungumzia siasa pamoja na njia ya kurejesha amani katika nchi hiyo. Tukielekea nchini Kongo, wananchi wengi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanaokaa mji wa Goma wamehama makazi yao kutokana na vita kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23, hali ambayo inapelekea kuishi kwenye kambi za wakimbizi kutokana na vita hivyo kuendelea kwa takribani miaka 5 sasa. Aidha, kituo cha kufuatilia waliokosa makazi wamesema idadi ya watu wanaohama kwenye makazi yao inazidi kuongezeka katika maeneo tofauti nchini, hususani katika nchi za Afrika ambazo ni Sudani pamoja na Kongo.
Unajua mvula ilinyeshaka njo kivera kikebomoka, ona kwenye tunalalaka matela tunagunja sa mvula inanyesha machungu hatukulake njali na tatu yao ki pale pale wakimbizi wanani wakubakiwa wale.
Asante sana Neema Milton kwa kutupitisha katika habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Timu ya Ceasiaa Queens inaendelea kujinoa kuelekea mashindano dhidi ya Babao Queens, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Juni 7 jijini Dodoma, ikiwa ni mwendelezo wa ligi ya wanawake Tanzania Bara. Living Mtakukwa ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari kupitia UoI Digital, kocha msaidizi wa timu ya Ceasiaa Queens amesema kuwa wamejipanga vizuri kuelekea mchezo huo na amewahakikishia wapenzi na mashabiki wao kuwa watafanya vizuri katika mchezo huo na michezo iliyosalia kwa ligi.
Hali ya ligi kwa sasa Kwa sababu ligi ndio inaenda kuelekea mwisho. Kwa hiyo hali ya ligi kwa sasa ni niseme, yani ipo, nitumie neno la kwamba ipo yani very strange, yani ni ligi ambayo kila mtu anahitaji point kwa saizi, kwa sababu ndio tunaelekea mwisho. Kuna timu zinatafuta ubingwa na kuna timu zinataka kujing'amua kutoka kushuka. Kwa hiyo kwenye ligi kwa saizi ilivyo, kadri mechi zinapopungua ndio ligi inazidi kuwa ngumu. Mchezo unaofuata na Baobab, kwa sababu ni mchezo utakuwa tarehe 7 ya mwezi unaofuata, na maandalizi yake ndio kama hivi tumeanza. Sisi hatukupumzika muda mrefu kwa sababu kulikuwa kuna break kidogo hapa, lakini sisi kwa sababu ya kujiandaa na mechi hiyo tuliwapumzisha wachezaji kwa siku chache tu, takriban siku 4. Tumeanza mazoezi jana na mpaka tutakapofikia kwenye mchezo. Kwa hiyo maandalizi sio mabaya na tunaitaka sana mechi, ndio maana.
Yake. Hata hivyo, mchezaji wa kikosi cha Ceasiaa Queens amesema malengo yao kama timu katika msimu huu wa 2023-2024 kuhakikisha wanamaliza katika nafasi nne za juu.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa sisi wachezaji wote ni wazima, hamna mwenye majeruhi kwamba hawezi kushiriki katika huo mchezo. Mazoezi yetu na maandalizi yetu ni mazuri kwa sababu asilimia nyingi ya wachezaji tunafurahia mazoezi na tunapokea vizuri vile vitu ambavyo walimu wetu wanatufundisha. Kwa hiyo sisi kama sisi timu kwa ujumla tupo tayari kujiandaa na kwenda kupambana kwa ajili ya huo mchezo.
Kwanza malengo ya Ceasiaa Queens kama malengo ni kumaliza kwenye top 4. Kwa maana kumaliza kwenye nne bora ya ligi ya wanawake. Nafikiri mpaka sasa tupo kwenye malengo, hatujafanya vibaya sana wala hatujafanya vizuri sana. Hivyo si kwetu mchezo wote tunaoona kwetu tunaona kama ni finali. Hivyo tunahakikisha tupambane kwa umoja na kwa ushirikiano, tuhakikishe tunapata pointi 3 dhidi ya Baobab.
Naam, kabla ya kutimisha taarifa ya habari tupate msamiati wa leo kutoka kwake Anastasia Filimbi.
Mtazamaji wa UoI Digital, karibu sana katika kipengele cha msamiati wa leo. Na leo nimekuja na msamiati dira dira, ukiwa una maana kwepa kusema ukweli kwa kuzungusha maneno. Moja kwa moja ningependa tukaungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kupitia msamiati dira dira.
Kwa jina naitwa Hamza Mohamed Mtumbwi, ni mwanafunzi wa sheria Chuo Kikuu cha Iringa. Kwenye neno la leo diradira, na mfano wa neno hili ni alidiradira kwenda kituo cha polisi.
Naitwa Roberto Chidogo. Penda kutunga sentensi kutokana na neno la leo diradira. Diradira alipofika mahakamani.
Na huu ndio mwisho wa kipengele cha msamiati wa leo. Tumewaona wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kutumia neno dira dira. Lakini sitakuacha hivi hivi, napenda nikuache na sentensi isemayo wanafunzi wengi wanapenda kudira dira wanapofika chuo kikuu. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Na hii ndiyo maana halisi ya msamiati diladila. Shukrani sana mtazamaji wa UoI Digital. Mpaka hapo hatuna tena la ziada kwa siku ya leo. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, unaweza ukafanya hivyo ili uweze kupata habari kila siku. Lakini pia unaweza kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii at UoI Digital. Ulikuwa nami Heri Eli, asante na kwa heri.